Mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikufahamishe vile hali ilivyo, na ninaomba msamaha kwa sababu nimeleta hii kanda kwa njia ya audio kwa sababu nimetoka studio kidogo na tumepata breaking news, lakini hiyo haimaanishi hatuendelei kukuletea habari kila wakati na kuchanganua matamshi haya yanamaanisha nini. Lakini vile unajua, naibu rais wa Kenya Profesa Kithure Kindiki anaendelea na mikutano katika eneo lile la Karen papa hapa mjini Nairobi, Kenya, kukutana na viongozi hapa na pale, kuwaongelesha masuala muhimu ya maendeleo na kisiasa. Lakini kuna vita ameanzisha katika serikali ya Rais William Ruto. Kuna kanda naomba kuiweka hewani, kisha baadaye nikirudi nitakuwa na changanua matamshi hayo yanamaanisha nini. Kabla niweke hiyo kanda, naomba kushukuru wote ambao ni watazamaji katika kanda hii. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi kwa kuzidi kunipiga jeki kila wakati. Kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozungua katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na please usisahau kutupea a like, ukipenda thumbs up katika kanda hii, na barikiwa sana. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp ili tuendelee kufahamisha wengi zaidi. Sauti ya Profesa Kindiki naomba tuisikize vile ameanzisha vita katika serikali ya Rais William Ruto. Tumsikize, nikirudi nitakuwa nachanganua.
I met with my sister Cess, the governor of Embu, who is also my sister and somebody I love and somebody we've walked a long journey together politically. Kamwambia sasa, wacha nikuongeleshe my sister, not as the deputy president of Kenya. Wacha nikuongeleshe kama ndugu yako and your age mate, and you will do nothing about what I'm going to tell you. Amuuliza governor, how is it possible? You're the national chairman of UDA. You are a UDA governor and the national chairman of the ruling party. Your party leader, the president, comes to your hometown and is heckled. What reason do we have to have you on board as the... How is that possible? It's not possible. Yeah. Vijana wanapigia rais hapo kelele, ati rais amesema kitu ambayo labda hawapendi.
Umesikiza hiyo sauti, anamlaumu mwenyekiti wa chama cha UDA na kiongozi wa chama cha UDA ni Rais William Ruto. Sasa mwenyekiti wa chama hicho ni gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire. Hii ni serikali ya Rais William Ruto. Sasa Kindiki ameanzisha vita na dai hivyo kwa sababu amemuonya gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire ambaye ni mwenyekiti wa chama cha UDA, na UDA ni ya Rais William Ruto. Anamuonya na kumlaumu kwa nini watu walikuwa wanapiga makelele wakati rais alipoenda katika kaunti ya Embu. Sijui Kindiki anataka gavana Cecily Mbarire afanye nini? Amesema ya kwamba hakuna haja ya kuwa naye katika board ya serikali na chama. Hii ni ishara tosha, huenda sasa gavana huyu ajiondoe. Kuna wakati rais aliweza kuhudhuria maombi katika kaunti ya Embu aliposimama kuzungumzia swala nzima la bima mpya ya afya SHA, watu wakaanza kupiga makelele. Sasa ni kitu ambacho kimechukua zaidi ya mwezi mmoja. Kindiki anapoendelea na mikutano yake katika eneo lile la Karen, sasa ameshambulia Cecily Mbarire. Sijui Mbarire angesimama kwa umati wa watu atulize watu wasipige makelele hapa na pale, sielewi. But I want to put this into perspective. Point number 1. Nadai kwamba huenda Profesa Kindiki ambaye ni naibu rais Anatumiwa na mtu fulani kushambulia baadhi ya viongozi ambao wako serikalini ya Rais William Ruto. Kwa nini nasema hivyo? Ni siku 4 zimepita tangu aseme mwenyekiti wa board ama kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa ni kama sub-chief. Na sasa hivi mwenye anakalia kiti hicho ambacho aliweza kudunisha ni mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro. Of late, matamshi ya Profesa Kindiki yako na uzito fulani kisiasa. Sijui Cecily Mbarire anastahili afanye nini kama kiongozi. Mko kwa mkutano, mmeona makelele yakipigwa, utafanya nini? Utasimama uanze kutuliza? Hiyo ndio sielewi maana ya Kindiki hiyo anazungumziwa ama anazungumzia. Tena kulikuwa na mazishi katika kaunti ya Embu hivi majuzi. Waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi akasimama ili kusoma ujumbe wa rambirambi ambao ulitumwa na Rais William Ruto. Watu wakapiga makelele, hatutaki hiyo speech hapa hapa na pale, ni katika kaunti ile ya Embu. Sasa Kindiki ameonekana kushikwa na hasira na kusema hayo yote hayastahili kuonekana katika kaunti ya Embu, gavana ambaye ni mwenyekiti wa chama cha UDA akiwa. Namba 2, matamshi ya Kindiki yanathibitisha kwamba kile aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alisema kwamba kuna wakati alipigiwa simu na mtu fulani akamwambia, mbona you are not defending the government of the day? Akamwambia, ambia bosi anipigie. Akampigia, akamwambia hiyo hapana. Kumaanisha kazi ukiwa sijui, mimi sielewi, nadai kwamba huenda sasa ukiwa naibu rais kuna vile unastahili kudefend hapa na pale. So kuna maswala mengine ambayo hatuelewi kwa undani. But we are still waiting how Cecily Mbarire is going to respond. Kwa sababu matamshi haya ni ya uzito. Matamshi haya yanamleta Cecily Mbarire kuonekana kama kiongozi ambaye hafai kuwa katika chama cha UDA. Maana yeye mwenyewe Kindiki amesema no need to have you on board. So ukiwa on board utafanya nini kama watu wameanza kuchacha na makelele hapa na pale? Namaliza nikisema hivi, uongozi unakuja na unafika mahali unaenda. Niliona Rigathi Gachagua wakati alikuwa mamlakani, alikuwa anasema ya kwamba nimeweka mitego Ikulu kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali. Kiongozi wa chama cha ODM hawezi ingia. Baadaye mitego hiyo ikateguliwa. Sasa hivi nasikia Rigathi Gachagua anaitwa mtu wa Munyoro. Huwezi jua uongozi ni kivipi unamalizika kwa mtu ambaye ako kwa kiti. Na hiyo haimaanishi kwamba nimesema kuna wakati Kindiki atatoka kwa hiyo kiti. Hapana, si katiba inasema, sio mimi, ni katiba. Sina lingine la kuongeza, but what do you think, mpenzi mtazamaji? Mashambulizi ambayo yanatoka katika mdomo wa Profesa Kindiki kwa viongozi ambao wako serikalini ni yake yanaenda kuunda serikali ama ni kusambaratisha chama cha UDA? Utatuandikia kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane in the next video. Kama nitakuwa nimefika kwa studio tena, nitakuwa naonekana kwa picha, lakini sasa hivi nimeleta hii kanda kwa njia ya audio kwa sababu nilikuwa nimetoka studio kidogo. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up. Ladies and gentlemen.
Gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now. Video.